TV.
Kutokea maeneo ya Changa, Arbaab TV live kwa siku ya leo, tuko pande hizi kwa ajili ya kuweza kuzungumza vitu vingi. Kama ilivyokuwa kawaida, si kazi yetu ni kukuletea moja kwa moja kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya Tanga. Mimi naitwa Highness Yatu. Asante sana kwa ambao unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kuna issue kubwa sana ambayo imetokea leo maeneo haya, na pembeni yangu niko na afisa utamaduni wa jiji la Tanga anaitwa Rose Bendera. Tunaenda kuzungumza naye tuweze kufahamu vitu vingi sana ambavyo vimetokea hapa. Tunafahamu kabisa huyu ni mama ambaye anahakikisha kazi za wasanii wa Tanga, kazi zote zinasimama na kila mtu anapata nafasi yake na kufanya kile kitu ambacho kinakuwa ni bora. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, habari za jioni.
Mi nzuri kabisa, si wewe?
Namshukuru Mungu.
Tunashukuru kwa siku ya leo kuweza kupata nafasi ya kujumuika pamoja na nyie, lakini labda utuambie kiufupi tu kikao hichi Baraza la Sanaa la Taifa lilikuwa linalenga kitu gani haswa kikubwa?
Asante, ninashukuru sana kwa swali zuri. Baraza la Sanaa la Taifa ni chombo ambacho ni cha kiserikali, chombo ambacho kinaangalia haki za wasanii, ni chombo ambacho kinasajili wasanii. Kwa hiyo kutokana na vuguvugu la wasanii kuibuka vikundi vingi mbalimbali na vingine kutofuata maadili, tumeona ni vema tuwaelimishe wasanii wetu umuhimu wa kujisajili. Kuna sababu nyingi za umuhimu wa kujisajili. Ukiwa na usajili unaweza ukaenda popote, unaweza hata ukahitaji kwenda nje ya nchi, lakini iwapo una usajili kutoka BASATA basi ikakuwezesha kusafiri kwa uhakika, kwa sababu ofisi ya utamaduni itakutambua kama msajili msaidizi. Na pia kuna faida nyingi hata unapotokea makongamano, burudani mbalimbali za kitaifa, washa, whatever, unaweza ukaenda, yani ikawa rahisi sisi kukupa support na kukuendorse kwamba huyo ni mwenzetu amesajiliwa BASATA, mna haki ya kumtumia, kwa sababu vikundi vingi vimekuwa havina nidhamu, watu maadili yameharibika, wameanza kufuata maadili ya kizungu ya wenzetu wa magharibi. Kwa hiyo hizo mila nyingine sio za kwetu. Kwa hiyo sisi tunachotaka, tunalenga pamoja na BASATA pia pamoja na kuweka nidhamu sawa kwa wasanii, na ndio maana inatokea unasikia msanii amefungiwa. Sio kwamba BASATA kazi yao ni kufungia wasanii, hapana, lakini unakuta wasanii hawafuati taratibu, wanavunja mila na desturi zetu. Sisi wa Tanzania, wa Afrika tuna mila zetu. Kwa hiyo unakuta mtu anakwenda anakiuka, mtu anatengeneza kitu chake kizuri, lakini anakiharibu, anatia labda matusi, lugha mbaya. Kwa hiyo unakuta sisi sio mila zetu na desturi zetu fanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kazi ile tunakuonya, hukuonyeka tunakufungia, na ndio hiyo kazi yetu. Kwa hiyo kazi ya Baraza la Sanaa sio zaidi kufungia watu, hapana. Sisi ni kulea vikundi, kuvipromote vikundi. Ukivisajili unakuwa na uhakika, unakuwa salama, unakuwa yani uko katika mikono ya serikali, kwa sababu BASATA ni chombo cha serikali.
Okay, lakini tunaona kwamba Tanga kuna kazi nyingi sana za sanaa ambazo zinakuwa zinaendelea na kuna michezo tofauti tofauti, kuna ngoma za aina tofauti tofauti, haswa haswa ngoma za kitamaduni. Lakini tunaona tumekuwa tukiona kwa nadra sana. Sasa ukiwa kama afisa utamaduni wa mkoa wa Tanga, kuna mikakati gani kama serikali kuhakikisha wanapata kipaumbele kikubwa kuzidi kuonekana na hata kupata faida katika ngoma hizi?
Mimi nasema wasanii tujitokezeni, tufanye kazi zetu za sanaa, kwa sababu tulishaambiwa sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Tujitokeze, tufanye kazi zetu nzuri. Kunapotokea kile ambacho kinaleta hamasa au hela katika kikundi, basi tutatafutana, tutapeana. Tunajua hali ni ngumu kidogo kiserikali, kuna mambo mengi ya kufanya, kuna vipaumbele, lakini bado pia wasanii bado pia ni vipaumbele. Hatujawatupa, tunawathamini, tunawapenda. Naomba tusife moyo, tuendelee kujitokeza, tuendeleze burudani zetu. Ninaamini kwamba asubuhi tutatoka tutaenda kufanya kazi zetu kwa sababu tuna familia, lakini jioni tunaporudi sehemu ya zoezi ni kufanya mazoezi yetu ya ngoma. Tunakuwa tunajikeep fit, alafu tunakuwa tayari wakati wowote tukipata ujio, tukitakiwa kwenda wapi, basi Tanga tunakuwa vikundi vyetu viko tayari. Yani unasema tu Msanja 19 tunakwenda Zanzibar, Msanja labda Nguvu Mali tunakwenda Zanzibar, Youth in Action tunaelekea labda Dar es Salaam, labda nani tuna kundi kina Pamoja Kazi kipo Pongwe, kikundi kizuri tu.
Unaweza kusema jamani, pamoja kazi mambo Dodoma kwenye shughuli labda let's say shughuli za uhuru, sherehe ya uhuru Disemba 9. Kwa hiyo mimi nataka tu wasanii muwe tayari wakati wote. Na sasa nafikiri tumeanza vizuri kwa sababu tutaunda kamati ya sanaa ya wilaya. Mimi nafikiri tukishakaa tukiunda hiyo kamati ambayo itakuwa chini ya usimamizi wa katibu tawala wa wilaya kama mwenyekiti na mimi nikiwa kama katibu wake, tutaweka mikakati ni jinsi gani vikundi vyetu pamoja na kazi zote za wiki nzima za familia zetu kutafuta kipato, lakini basi tutakuwa tunaangalia angalau weekend tu tunakuwa na burudani labda kwenye ukumbi fulani, tunaweka kiingilio kidogo, watu wanafurahi, watu wanapata kwa kwenda. Yani imefika mahali saa nyingine weekend watu hawajui wanakwenda wapi, lakini tukiwa tumejiweka vizuri, tumeorganize vikundi vyetu, tunafanya mashindano, labda kama ni ngoma za asili tunashindana ngoma za asili kwa ngoma za asili, kama ni waigizaji, waigizaji kwa waigizaji. Baadaye kuna wiki tunakaa kwenye ukumbi, tunapata kiingilio, tunapata sura zetu, angalau tunaweza tukapata hata kama sio za kumgaia mtu mmoja mmoja, lakini kwenye kikundi, mfano mmeingiza hela, mshindi wa kwanza mkimpata laki, laki mbili. Of course ni hela ndogo, lakini itasaidia hata kununua ngoma, kununua mavazi. Kuna vitu vingi tunavihitaji kufanya. Na nafikiri afisa wetu kutoka BASATA mambo mengi ametuambia, na wasanii nafikiri tumeelewa, mpaka imefika mahali hata wasanii wengine leo leo wamediriki kusema wako tayari kusajiliwa leo, na wengine tutaendelea kuwasajili kesho kwa sababu mgeni wetu tunaye mpaka tarehe 1. Kwa hiyo mimi nataka kutoa wito kwa vikundi vingine ambavyo labda leo havikujaliwa kufika, labda kwa sababu mbalimbali au havikupata taarifa, basi kiongozi wetu kutoka BASATA yupo karibuni ofisi ya utamaduni iliyoko Tangamano, ambapo ndio ofisi ya kata ilipo, ya kata ya Majengo. Karibuni sana.
Okay, tunashukuru sana kwa niaba. Hii ni Arbaab TV maeneo ya Chumbageni katika jiji la Tanga, na tulikuwa tunapiga naye story afisa utamaduni wa jiji la Tanga Bi Rose Bendera.
Arbaab TV.